Ndani yake. Wanachukua perfume, kila perfume wanachukua nayo kwa ofisi ndani. Wanakuuzia hapa perfume. Wanakuuzia perfume hizo. Hizo ni wizi inaendelea. Yaani wizi na kuna scan hapo hivyo. Mbona mtumii scan? Hakuna kwa nyumba yangu moja mbili. Wewe unakutetea wewe sio uchungu. Wewe unakutetea sio uchungu. Wewe unakutetea sio uchungu bora. Mtu wewe. Bora kwa baba. Unascan.
Welcome to Kenya.
So guys, hebu tuongelee kiasi kuhusiana na hii video ya huyu jamaa ambaye alikuwa Jomo Kenyatta Airport, ambaye alikuwa yataka kutoka, ametoka kusafiri kutoka Uarabuni, na sasa tatizo ni kwamba alikuwa amebeba marashi, of which yale marashi yalipatikana ni marashi ambayo ni mapya, yani ni new one, na hivyo basi akaambiwa alipe pesa ama atoe pesa ili ayalipie upya kama taxation ambayo anafaa atoe pale airport. Let me say that tulishaongelea hili swala na tukasema vizuri ya kwamba vipo vitu ambavyo ukifika airport usipojipanga vizuri utaambiwa ulipe, na once ukiambiwa ulipe hivyo vitu usilalamike na wala usilaumu, kwa sababu tuseme ni ignorance yako, yani hukutaka kujua, ni ujinga nitasema, kwa sababu kuna vitu fulani uliambiwa bana, ukibeba vikionekana ni vipya utaambiwa ulipie. So lazima utafute njia mwafaka ambayo itakufanya wewe vile vitu ukifika pale airport usiweze kulipia. Ni vitu gani hivi? Vitu kama marashi, watakubeba marashi ili uende navyo nyumbani. Make sure kabisa yale marashi hayaonekani mapya. Jinsi gani, ni nini utajua ama ni nini utafanya mpaka yale marashi yasionekane mapya? Unbox. Toa ile box yale marashi, ile box yale marashi kuonekana mapya yale litoe. Lifungue lile box. Fungua ile box kile marashi ama kwaruza kwaruza ile chupa ionekane marashi ambayo umeyatumia. Na usibebe zaidi ya chupa tatu. Zaidi ya chupa tatu usibebe, beba chupa mbili peke yake, na zile chupa mbili ama tatu peke yake. Hilo basi, usibebe zaidi ya hiyo. Na zile box uzifungue. Zile box uzifungue, usipeleke marashi kwa kwenye box mpya. Watakupeleka simu mbili tatu nyumbani. Beba hata kama simu tatu, beba mpya, beba kabisa. Simu zile tatu mbili hizo simu eka kwa side pocket yako. Yaani kwa mfuko kama utaweka kwa mfuko wa suruali, mfuko wa nini, kwenye ile box ama kwenye ile sanduku eka simu moja mpya peke yake. Useme simu moja nimemnunulia mama yangu, nimemnunulia mke wangu, nimemnunulia mume wangu, hawatakufanya kitu. Lakini umebeba simu kama tatu wewe mpya kwenye boxi, mbona usiongeleshwe? Mbona usiletwe juu? Of course utaletwa juu. Hata ingekuwa mimi pia nafanya kazi airport, nimekuwa nimebeba simu tatu kutoka Arabuni, nitakuleta juu, nitakwambia lazima uzilipie. Kwa sababu gani? Nitajua hizi simu umezinunua ili ukafanyia nazo biashara. Lakini fungua ile box, umebeba kitu chochote kile electronic yoyote ile ambayo umebeba ni mpya, unbox it. Fungua tu ile box roho safi, ifungue tu ile box roho safi. Guys, kuna vitu fulani tusijaribu kutafuta lawama kwa sababu itakuwa itazifa ni tutafuta lawama, lazima lazima tulaumu. So si wakati mzuri wa kuwa tutafuta hizo lawama. Kunazo njia, zipo njia kabisa kabisa. Let me talk about kufunga mzigo wako, especially kama unataka kufunga mzigo wako pale ndani umeweka vitu ambavyo wajua wazi kabisa vile vitu vinaweza vikakuletea shida kwenye KRA, Kenya Revenue Authority, ambao siku zote wako airport. Sana sana ni ngumu sana kama watoka nchi za Gulf ubebe kitu ambacho ni haramu, ambacho labda kitazua kitu, yani kitu haramu kama miadarati na nini, wao washuku vitu kama hivyo. Yaani ni ngumu sana washuku mtu ambaye ametoka Arabuni na amebeba vitu kama hivyo, though very less percentage ambao wanaweza beba vitu haramu, lakini vitu kama tuseme, let's talk about hivi vitu vipya, especially kitu kama pasi. Kuna watu wamepewa mazawadi, kuna watu wengine ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba wamepewa mazawadi ya nguo mpya mpya na mamadams wao ama house managers wao wamewapa vitu vipya vipya ambao vile vitu wanataka wabebe watoto wao, wabebe familia zao ambazo ziko Kenya. Kama umepewa kama kitu kama nguo mpya, ile nguo mpya iko na tag, ile tag ya kuonyesha price, tag ya kuonyesha ile kitu ni mpya. Ile kitu i unplug, i untag, itoe ile plug, ivute, ikate, itoe, ili ile nguo ionekane ni nguo ambayo imetumika ama ni nguo ya mtumba ambayo imeinunua tu kwa mitumba ya kawaida. Lakini hebu niambie, nguo imeandikwa pale 100 real, 100 Saudi real, inamaanisha nini? Ile nguo ina cost almost let's say 3 4000 Kenyan shilling. Of course atakwambia nguo lazima ulipie kwa sababu hii nguo ni nguo ambayo iko expensive, eh? So huyu jamaa yalalamika kweli kabisa, yalalamika kwa sababu vitu vyake vimekuwa taxed, vitu vyake vimetolewa, na nimejaribu kupitia hizo comment, at least nisome hizo comment ambazo jamaa ameweka, kwa sababu hii video ameweka kwa TikTok ili tunasema anataka kupata ile sympathy, na mwenye alichukua hii video ni mtu mwingine tofauti na yeye kabisa, sawa. But sasa mimi nitasema hivi, Kwa sababu some of the people walikuwa wanasema kwamba afadhali nitoe yale marashi pale niyapasue ili tukose sote, yeye akose na mimi nikose, kwa sababu mwisho wa siku yale marashi yatachukuliwa, wewe utayakosa, na wale watu wa pale nitawalaumu pia hao, kwa sababu watu wakiyachukua yale marashi watayatumia hao, hakuna mahali ambao watayapeleka yale marashi, watayatumia hao, na kiukweli ni kama ni dhulma fulani vile, kwa sababu mwisho wa siku hata ile pesa ambayo anakuambia uyalipie itaweza kuwa ni pesa ambayo labda ni pesa ambayo uweze ukanunua mapya kule ambako umetoka. Yaani kama ni pasi ama ni redio ama ni home theater ambayo umenunua umefika pale, ile pesa ambayo wafaa ulipie ni the same amount ambayo labda ungelipia ukiwa iko mpya kule mahali ambapo umenunua. So unapata hakuna haja wewe ulipie, inabidi uachie. Sasa mwisho wa siku mtu yasema afadhali vile vitu viharibu haribu pale niwape ili mimi nikose na wao pia wakose. Ni ujinga, mbona tusifikie huko? Mbona tufikie huko ufanye sirafu, uharibu pesa zako ambazo labda zile pesa ungefanya mambo yako mengine ya mazuri. Tusifike huko. Wewe make sure kwamba vile vitu vyote ambavyo umevibeba havionekani vipya, vionekane ni vitu ambavyo vimetumika. Kama ni kitu chochote, kitoe zile box zake, marashi, sijui ni pasi, sijui ni nguo mpya, anything ni za mtoto, ni zako. Hata kama wewe huwezi vaa ile nguo, weza itoa tu ile tag ama kwenye mfuko isionekane ni mpya tu, yani hivyo basi tunaweza nikasema guys. And this is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share the video.